Mtazamaji wa Kusaga TV, hizi ni sherehe za kimila zenye kuratibiwa na kikundi cha Kanono chenye wanachama wenye asili ya Karagwe na Kyerwa kutoka kabila la Wanyambo, kikiwa na malengo kusaidiana pamoja na kusimamia taratibu za asili yao hususan kwa kizazi kipya. Katika sherehe hizi, wito umetolewa kwa jamii hususan kwa upande wa wazazi kuwafunza watoto wao na vijana juu ya utamaduni wao, hatua itakayosaidia wao kudumu katika misingi na kuondokana na athari zitokanazo na tamaduni na mila za kigeni.
Hatutakiwi kuacha mila kabisa. Mila zilikuwa zinatujenga na tulikuwa tunakaa imara kabisa. Tunakuwa na adabu, watoto wanasikia, watoto wanakuwa katika malezi ambayo iko salama. Sisi tulivyolelewa na hapa hichi kizazi chetu tulichonacho ni vitu viwili tofauti kwa kweli. Kwa sababu kwa usikivu sisi tulikuwa wasikivu sana katika kizazi chetu. Na ndio maana bado tunajitahidi tuendeleze angalau basi wao na kumbukumbu kwamba ile Kanono Day waga wanafanyaga hivi na hivi na hivi, na ndio maana tunahimiza kabisa tuje na watoto ili waweze kuelewa ni nini kinachotakiwa kufanyika.
Tunapokusanyika namna hii pamoja na watoto wetu, tukala tukanywa pamoja, tukacheza pamoja, tunawajengea watoto wetu na vizazi vijavyo uruka njema zaidi kuliko ambayo wakifanya makusanyiko yasiyo kuwa rasmi na yasiyo kuwa ya msingi ambayo yanafanyika wakati mwingine hata kwa siri. Ni kwamba sisi tunapokusanyika hapa tunawafundisha tamaduni zetu, mila zetu, desturi zetu. Mmeona hata maigizo mengine yanaonyesha mambo ya kuchumbia na kuoa. Wengine wanaonyesha michezo na ngoma za asili. Yote hayo pamoja na nyongeza ya wazazi watakayoongeza kuzungumza na watoto wao yatawaondoa kabisa katika uharibikaji wa tabia ambao unajitokeza sasa hivi duniani.
Kanono Group ni umoja ulioanzishwa mwaka 1996 kwa lengo la kuwaleta watu wenye asili ya Karagwe na Kyerwa, kwa wakati ule ikiwa Karagwe, pamoja ili waweze kwa pamoja kusaidiana kutatua changamoto za kimaisha zikiwa ni za furaha lakini na zile za huzuni. Umoja wetu, malengo yetu makubwa ni kusaidizana. Na katika kusaidizana kwetu unatuleta pamoja. Lakini tunapokuwa katika umoja wetu, tuna siku moja ambayo tumeitenga kwa mwaka ambayo tunakutana kama familia, ikiwa ni watu wazima na watoto na marafiki na majirani, ili kusudi tuweze kuwa pamoja na watoto waweze kuchangamana na watoto wenzao, lakini tujifunze mila na desturi za Karagwe na Kyerwa. Kwa hiyo leo tumefanya sherehe yetu ya Kanono Day kwa mara ya 28.
Mahitaji ya ndizi duniani ni tani bilioni 9, lakini ndizi zinazopatikana duniani kote ni tani bilioni 2 tu. Marekani na Ulaya wanakula ndizi kuliko aina nyingine za matunda. Afrika Mashariki, soko kuu la ndizi lipo Uganda, na kwa Tanzania lipo Dar es Salaam, eneo linaloitwa Mahakama ya Ndizi. Na si kwa nini isiwe Karagwe? Kwa mujibu wa Mheshimiwa Innocent Bashungwa, 60% ya ndizi inayouzwa Tanzania zinatoka Karagwe. Mnajua Wanyambo tunakwamia wapi? Tunakwama hapa kwenye kuuza raw material badala ya kuuza finishing products. Kuuza raw material ni kuuza utajiri. Kagera Sugar wanalima miwa na kuuza sukari, hawauzi miwa, na hapa ndipo utajiri wao umejificha. Azam analima miwa kule Bagamoyo na kuuza sukari, hauzi miwa, na hapo ndipo utajiri wake umejificha. Wanyambo wanalima kahawa na kuuza kahawa, hawauzi chai ya kahawa, hapo ndipo umaskini wao umejificha. Wanyambo wanalima ndizi, hawauzi bidhaa zinazotokana na ndizi, na hapo ndipo umaskini wetu umejificha. Ushauri wangu, Wenye viwanda vya waini ya ndizi ambao kiasili hapa Tanzania kuna watu wamepata billions of money kwa teknolojia ya kufanya rubisi tu isi expire, wakaigeuza kuwa pombe inaitwa banana na wamepiga billions of money. Sisi wenye rubisi yetu tumelala.